Karibu sana kwenye wakati mzuri wa Mission 46. Tuna kitabu ambacho tunatembea nacho wiki hii, kuweza wakati ujao, akili za kujua nini cha kufanya kwa majira ya sasa na yanayokuja. Moja kwa moja leo tunaenda kuangalia kuhusiana na je, ni mambo gani ambayo Mungu huyatumia kutuonyesha wakati ujayo. Kamafa, naomba nikukaribishe mtumishi wa Mungu kwa haraka sana.
Tukizungumzia wakati ujao, tunazungumzia dakika moja, sekunde moja kutokea ulipo.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Tayari ni wakati ujao.
Yeah.
Hujui dakika moja ijayo mbele yako utakutana na nini.
Mm.
Sasa tunapozungumzia mambo wakati ujao, ni mkusanyiko wa mambo yote atakayomkuta mtu kwa wakati unaokuja.
Mm. Yes.
Sasa tuangalie namna ambazo Mungu anazitumia kutuonesha mambo ya wakati ujao.
Yeah.
Yeah.
Tukianza kabisa katika kitabu cha Amosi,
Mm.
Mhm.
Amosi 3:7
Ndio.
Yeah.
anasema Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake na manabii siri hizo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kwamba hatofanya kitu chochote, sio kwamba hakufanya kitu chochote, hatofanya kitu chochote bila
Yeah.
Bila kuwajua.
Mm.
kuwafunulia watu manabii. Sasa kwa hiyo tunaona kwamba kila kinachomkuta mwanadamu kiwe chema au kibaya, tayari huyo mtu anakuwa ashapewa taarifa.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani kuna yule mtu mbona imekuja ghafla? Sio kwamba imekuja ghafla, ni
Yeah.
Mhm.
Mm-hmm.
wewe ulishindwa kuweza wakati ujao.
Kutambua.
Yeah.
Wasema mbona kama zali la mentali? Hapana, sio zali la mentali, ila ni kwamba wewe ulipewa taarifa lakini ukashindwa kuichambua au kuipembua.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Sasa kuna namna tofauti tofauti ambazo Mungu anazitumia ili kumsaidia mtu kuweza wakati ujao.
Mm.
Na moja ya njia ambazo Mungu anazitumia ni ndoto.
Yeah.
Okay.
Ndoto ni njia moja ya kubwa sana ambayo Mungu anaitumia kwa mwanadamu kumuonesha wakati ujao.
Mm. Yeah.
Hii ndoto inakusaidia kujua mambo yafuatayo. Ndoto inamsaidia mtu kujua, okay, hiki ndicho kitatokea kwenye maisha yangu.
Mm.
So ukishajua nini kitakatokea kwenye maisha yako, sasa unatakiwa uwe na akili sasa za kujua nini unatakiwa ufanye.
Mm. Yeah.
Yeah.
Na hizi ndoto zinapokuja kwa mtu zinakuja kwa namna mbili.
Mm.
Kuna zile ndoto ambazo zinakuja waziwazi na kuna zile ndoto ambazo zinakuja kwa mafumbo ambayo inahitaji mtu asaidiwe ili kuweza kupata tafsiri halisi ya ndoto.
Yeah. Mm. Yes.
Na ukisoma katika kitabu cha Ayubu 33 14 mpaka 20, pale Mungu anasema, Mungu nena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu ajali, kwa njia ya ndoto.
Mm. Mm.
Ndoto ina vyanzo vyake pia vingi, na shetani ni master wa sense realm.
Yeah.
Ninaposema sense realm ni tuseme ni master wa hisia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe unaweza ukaota ndoto kutokana na hisia ulizokuwa nazo siku nzima.
Yeah.
Au mambo uliyoyaongea mengi.
Yale mambo uliyoyaongea,
Mm.
Uliokutana nayo, ulioyaona.
yale mambo yote uliyokutana nayo siku nzima yanaweza
Yeah.
Mm.
kukupelekea kuota kitu fulani.
Yes.
Sasa unaweza kukuta mtu alikuwa anawaza ujinga na shetani anatumia hiyo hiyo chance.
Mm.
Usiku anakuja anakuletea ndoto.
Siku utakipata.
Na mbaya zaidi, ukiwa desperate au ukiwa unatafuta kitu fulani hivi kwa nguvu, shetani anaweza akavuruga mfumo wako wa ndoto na akakuletea ukahisi ni confirmation kutoka kwa Mungu, lakini kumbe sio confirmation kutoka kwa Mungu.
Mm. Mm.
Ndio.
Yeah.
Naomba nitoe ushuhuda mmoja, sijui niseme ni ushuhuda, sijui niseme ni mfano.
Yes. Yeah.
Kuna mtu mmoja nakotokea, yeye
Mm. Mm.
Mhm.
alikuwa chuo, ila alikuwa tayari ashakuwa na familia na watoto.
Mm.
Usiku wake aliota kwamba mwanae amedondoka kwenye kisima cha maji, amefariki.
Mm.
Kwa hiyo siku iliyofuata ile ndoto ikamsumbua.
Mm.
Kwa hiyo akaenda pale chuoni akaomba ruhusa. Akasema naomba ruhusa niende nyumbani. Kwa hiyo siku nzima akafanya process za ruhusa, akapata ruhusa. Jioni yake akapanda meli, akafika hiyo sehemu asubuhi yake, akaenda mpaka nyumbani. Sasa anafika nyumbani anaona mbona mtoto wangu yupo? Kwa siku ikaenda asubuhi, mchana, sasa mida ya jioni wakasema ngoja tumwagize mtoto vocha dukani.
Mm.
Akaagizwa vocha dukani.
Ili maneno yavae mwili.
Mhm.
Sasa alivyoagizwa vocha dukani akatembea. Sasa mama akaanza kucalculate. Unajua kuna ile kwamba mtoto hata akicheza vipi, ndani ya muda huu
Mm.
Atakuwa amesharudi.
Atakuwa sawa.
atakuwa amesharudi.
Mhm.
Sasa alivyoona haelewi mazingira, kitu kikakliki kwenye akili yake, nendeni kwenye kisima fulani mkaangalie.
Mm.
Kwa hiyo ile mtu ile baada ya muda yani ndo wanakimbia kwenye kile kisima.
Mhm.
Actually kilikuwa ni kisima cha maji machafu. Kuna maji yalikuwa yanapita mtaloni.
Mm.
Sasa Kwa kumejengwa kisima.
Mm.
Trust me, walimkuta mtoto anaelea juu.
Mm.
Sasa hii tayari Mungu ashamuonesha kwamba okay, hiki kinakuja.
Mm.
Sasa akili za kujua nini cha kufanya kwa wakati
Mm.
Ndio huwa mara nyingi tunashindwaga hapo tunapokwama.
ujao. Hapo ndipo tunaanza kumlaumu Mungu, hapo
Mm.
Mm.
ndipo tunaona Mungu atusaidii.
Yeah.
Ila huyu mtu alitarifiwa,
Mm.
Mm.
alivyotaarifiwa yeye akasign in, kwa sababu mpaka unaomba ruhusa unaenda, tayari alikuwa
Mm.
Ushakubali.
ashakubali msiba, lakini yeye kwenye akili yake hajui kama amekubali.
Mm.
Anajua kwamba mimi naenda kumuona mtoto wangu, labda Yesu
Kuhakikisha.
Mm.
kuhakikisha. Na alipofika akamkuta, akarelax, kumbe
Mm.
Badala ya kukemea katika ulimwengu wa roho, angekemea na angekuja kwenye uhalisia pia, angemshika mtoto wake angemuombea.
angemwombea. Sasa hizo ndo
Mm.
Mm.
Ya kujua ni cha kufanya.
akili za kujua nini cha kufanya kwa majira yajayo.
Yeah.
Mm.
Yaani sio kwamba watu waoneshwe.
Mm.
Watu tunaoneshwa vitu vingi.
Mm.
Mm.
Na unakuta muda mwingine ilikuja kama maono.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kutuonesha mambo ya wakati ujao. Na
Okay.
Yeah.
njia ya pili hapo kuna kuwasikiliza manabii na watumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa sababu unabii ni nini? Unabii ni maneno ambayo yanatangulia ili yakusaidia kwamba unapofika sehemu fulani uwe na picha halisi.
Mm. Mm.
Ya
Yeah.
Kuna ile unakuta mtumishi anakuombea anasema naona kitu fulani, naona kitu fulani.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ile pia inatusaidia, ni namna ambayo Mungu anaitumia ili kusema na sisi juu ya wakati ujao. Sasa na hapa pia kwenye manabii pia kama
Mm.
Yeah.
ilivyokuwa kwenye ndoto, na pia hapa kuna changamoto.
Mm.
Sio kwamba kila mtu
Anaweza kukuambia na kukutabiria
manabii wa ukweli na uongo
kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo.
na wanafanana.
Mm.
Kwa hiyo kuwa makini.
Sasa kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Nyakati wa Pili
Mm.
Mm.
sura ya 18 3 mpaka 34 pale
Mm.
Mm.
kuna story moja ya strange ya Mikaya na Ahabu.
Mm. Yeah.
Ahabu alikuwa anataka kwenda vitani, akawaita manabii wake.
Mm. Mm.
Alikuwa na manabii wengi, lakini pia kulikuwa na Mikaya.
Mm.
Sasa akawaita manabii wote, manabii wote wanamwambia nenda utashinda,
Utashinda.
wanampamba.
Yeah.
wanampamba. Kumbe tayari wale manabii wote walikuwa tayari wameshavamiwa na mapepo.
Uvamiwa. Mm.
Mm.
Wanakuja kutoa tafsiri, anakuja Mikaya, Ahabu anamwambia huyu mimi hajawahi kunitabiria mema.
Mm.
Mm.
Lakini yule Ahabu ndo alikuwa na utabiri mzuri kwa ajili ya mfalme kwamba sawa, wewe unaenda vitani, lakini huko vitani unakoenda
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
haurudi.
Hautarudi.
Mm.
Sasa wote ni manabii.
Mm.
Sasa wewe kujua nabii gani ni wa uongo, ndio maana Biblia inatuonya kwamba zichunguzeni roho.
Mm.
Yeah.
Sasa na hapa ukisikia manabii wengi sio kama labda ni manabii 10, ni zaidi ya
Na kuna watu hata wachunguzi.
Mm.
100 ngapi huko.
Yeah.
Manabii wengi wote wamesema kitu kimoja kwamba wewe nenda utashinda.
Mm.
Lakini anatoka nabii mmoja wa kweli wa Bwana anamwambia sawa utaenda, lakini kushinda hautashinda. Kwa hizi
Mm.
Okay.
ni njia ambazo Mungu au namna ambazo Mungu anazitumia kutuonesha mambo ya wakati ujao.
Tuelekee kwenye siri. Kuna siri gani katika kuweza wakati ujao?
Mtumishi wa Mungu ametusaidia sana katika hichi kitabu kutuandikia siri za kuweza wakati ujao.
Mm. Mm.
Kuna siri kubwa mbili ambazo zinamsaidia mtu kuweza wakati ujao.
Mm.
Sasa hizi siri ni zile ambazo sasa zinatujulisha mambo yatupasayo kufanya
Yeah.
Mm.
au ya kuyaepuka ili kuweza wakati ujao. Kuzielewa kwako hizi siri,
Mm-hmm.
Mm.
kuzijua kwako hizi siri ndiko ambako kunakupa wewe urahisi wa kuweza wakati ujao kwenye kila eneo la maisha yako.
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Siri ya kwanza ametuambia kwamba kuna mambo, kuna hali, kuna matukio katika maisha ambayo ni lazima yabadilishwe, ni
Mm. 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 Yeah.
Okay.
lazima yahairishwe.
Mm-hmm.
Mm.
Na ya pili katuandikia, katuambia kwamba kuna matukio, kuna hali, kuna mambo katika maisha ni lazima yatokee, yani hayabadilishwi wala hayaahirishwi.
Mm. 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 Yes.
Ni lazima mtu yampate, ni lazima mtu yamtokee.
Mm.
Mm.
Sasa kujua kwako hizi siri ndizo ambazo zitakusaidia kujua mbinu gani utumie.
Mm.
So mtumishi wa Mungu ametuandikia hizi siri ili sasa sisi kuweza kujiandaa namna gani ya kukabili wakati
Mm. Mm.
Mm.
ujao.
Yeah.
Tukianza na siri ya kwanza ambayo inatuambia kwamba katika maisha kuna matukio, kuna hali ni lazima zihairishwe,
Mm.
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 ni lazima zibadilishwe. Sasa usipozibadilisha au usipoziepuka au usipoziahirisha, zinakuletea madhara,
Yeah. Mm. Mm.
Okay.
zinakuletea mauti, aidha kwenye biashara yako,
Mm.
Mm.
kwenye kazi yako,
Mm.
Mm.
kwenye ndoa yako.
Mm.
Tunaona mfano katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 20, hiyo tele mtu anaweza akasoma.
Mm.
Tunamkuta mtu wa Mungu Ezekieli.
Yeah.
Ezekiel alipatwa na ugonjwa ambao ulikuwa unampasa kufa.
Mm. Mm.
Sasa Ezekiel huyu, hiyo kitu ilikuwa inatakiwa aiepuke.
Mm.
Anaiepukaje sasa? Anajua akili za kufanya.
Mm.
Mhm.
Inawezekana Dada kuna mtu hapa, kuna jambo linampata ambalo linampasa kufa, aidha kwenye maisha, kufa kimwili, kufa
Mm.
Mm.
kwenye biashara, kufa kwenye ndoa. Sasa tunaona Ezekieli akapata nabii wa kumwambia, ndugu yangu, wewe unakufa.
Mm.
Ezekieli alikuwa na akili kwamba ili tukio hili haitakiwi kunipata kwenye maisha yangu, ninachotakiwa niliahirishe.
Mm.
So akaenda kuomba
Mhm.
Mm.
na kweli akaahirisha lile jambo, Mungu mpaka akamwongezea miaka ya kuishi.
Mm.
Ezekiel alikuwa na nabii akamjulisha kwamba una ugonjwa huu unakwenda kukua, lakini Ezekia akapata, alikuwa na akili ya nini cha kufanya ili kuweza wakati ujao.
Ezekiel. Yeah. Mm. Yes. Mm.
Akaenda kuomba, aligeukia ukutani akaomba, akamwambia Mungu, oh, hapana, sitaki kufa.
Mm. Yeah. Yeah.
Na kweli baada ya maombi Mungu akamwongezea miaka.
Yeah.
Kwa Ezekia akaongezewa miaka ya kuishi tena. So inawezekana mtu kuna umri wake umekatishwa, kafa
Mm. Mm. Yes.
Mm.
njiani, biashara yake imeishia njiani,
Mm. Yeah.
Mm.
kazi yake, ndoa yake, watoto wake, aidha kwenye
Mm. Mm.
Furaha yake.
masomo, furaha yake, ni kwa sababu alikuwa hajui, hana akili za kujua nini cha kufanya baada hata kupata hiyo taarifa au hata hakupata taarifa.
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Yes. So ndio matukio kwenye maisha yetu ambayo yanatakiwa kuahirishwa,
Mm.
Yes.
yanatakiwa kubadilishwa. Je, unazo akili?
Mhm.
Yeah.
Unajua nini upaswa kufanya? Pengine wewe uliambiwa wakati uko mtoto uliona kitu, uliambiwa ulikuwa kanisani, sasa hujui,
Exactly. Mm.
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 hukuelekezwa vizuri, ulikuwa una akili.
Yeah.
Sasa unajuaje? Ni kupitia hichi kitabu, mambo yote yameandikwa humo.
Mm.
Tunawezaje kuuweza wakati ujao? Na nini muhimu kwa nini ni muhimu kuyajua na kuyaweza mambo kwa wakati ujao?
As long as unaishi, yani as long as wewe unapumua,
Mm.
Mm-hmm.
basi lazima tu, yani huwezi ukaukwepa wakati ujao.
Yeah.
Mtu aliyekufa tu peke yake ndo hawezi, ndo anaweza hayamuhusu akasema.
Haya Musa.
Na kuuweza wakati ujao sio miaka sijui 5, 10, sijui mingapi mbele.
Hata baadaye.
Sio tu lisali moja kutokea sasa ni wakati ujao.
Mm-hmm.
Masaa mawili, siku moja baada ya leo ni kuuweza, ni wakati ujao huo.
Mm.
Kwa kuna namna inabidi ujue namna ya kuuweza wakati ujao. Sasa tuna uwezaje wakati ujao? Hakuna namna yoyote ile ya kuuweza wakati ujao isipokuwa Mungu. Ni kuchagua ni nani utakayemtumikia.
Yeah.
Na napozungumzia Mungu hapa namaanisha vitu viwili. Tunafahamu kuna Mungu Jehova, Mungu wetu, Mungu wa kweli, na kuna miungu mingine. Kwa namna yoyote ile, watu wote wanaoishi kwenye ulimwengu kuna namna tu watatumikia Mungu yoyote ile, kwa sababu roho jinsi ilivyotengenezwa lazima ina seek worship, inatafuta ibada.
Mungu wa dunia hii. Kati ya mm.
Kwa na kwenye kumtumikia Mungu ndio ina depend sasa huyo Mungu wako unayemtumikia anaweza kakusaidia wewe kuuweza wakati ujao.
Mm-hmm.
Mhm.
Lakini tunarudi kwenye uhalisia, Mungu wetu sisi peke yake ndo anaweza akatusaidia sisi kuuweza wakati ujao. Na tunauwezaje sasa wakati ujao? Ni kwa kuchagua nani unayemtumikia. Ni muhimu sana kumchagua Mungu wetu sisi tunayemtumikia, Jehova of course, kumtumikia ili aweze kutusaidia, kwa sababu peke yake kwake ndo kuna ushindi na uhakika wa kuuweza wakati ujao.
Mm.
Kuna kodi nyingine ambazo zipo kwenye maisha ya kawaida haya tunayoishi. Hakuna mtu yoyote, sio waganga, sio wachawi, wanaoweza kuweza kuzi unlock hizo kodi. Sijajua tutatumia neno gani zuri la Kiswahili kuzifumbua hizo siri, isipokuwa Mungu tu.
Kuzifungua ya.
Na Mungu wetu sisi, hizo kodi ni Mungu ambazo anazitoa. Unajua ni rahisi sana Mungu wetu sisi, kwa sababu yeye ndo anajiita ni Mungu wa miungu, na ni kweli.
Mm-hmm.
Kwa hiyo chochote kile kinachofanyika na miungu mingine yote, yeye Mungu anaweza akajua.
Maana hata wao wameumbwa na yeye.
Hata wao wameumbwa na yeye.
Yes.
Lakini kitu ambacho Mungu yeye akiweka kodi, akitia nanilia kodi mtu asigundue, hakuna mchawi, mganga wala mtu yoyote mwingine isipokuwa kwa upande wa Mungu anaweza akajua. Tukienda kwenye umuhimu wa kujua na kuyaweza mambo ya wakati ujao, hapa kuna vitu vitatu.
Mm-hmm.
Jambo la kwanza la kujua, umuhimu wa kujua sasa. Unajua neno la Mungu linasema hivi, Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu sisi.
Na mambo yetu.
Yeah. Okay.
Yaani Mungu watoto, swala la watoto wake, tunaona tu mfano alivyowapambania wana wa Israeli. Yaani anachohitaji sisi kwetu ni kumwamini tu basi, 100%. Mungu ana reward ile imani yako. Mungu ko ana reward imani yako wewe. Kwa Mungu always kwa kuwa anajishughulisha sana na mambo yetu, lazima tu kuna vitu Mungu atatuambia as long as tumechagua kwa upande wake ili tuweze kuuweza wakati wetu ujao.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni tunapata neema na kibali cha kujiandaa na kujitayarisha juu ya mambo yanayokuja.
Mm. Mm.
Yeah, very true.
Lazima tuna hiyo neema, lazima tunakuwa nayo. Mungu anatufunulia mambo, anatuambia bwana, hiki na hiki na hiki kinakuja, kwa kinabakia kwako wewe, jiandae.
Mm-hmm.
Yusufu anaenda na tafsiri zile ndoto za Farao, anaweza kumsaidia.
Mm-hmm.
Hayo yote ni kwa sababu tu neema Mungu ilikuwa kwake Yusufu, akawa anajua okay, hata namna ya kuweza kuinterpret hii ndoto ambayo mfalme ataota.
Yes.
Yaani kwa namna yoyote lazima tu Yusufu atakuwa alikuwa anaijua ile ndoto na maana zake ni zipi, na akapewa neema.
Na Mungu alimfunulia yeye kwa sababu ni mtoto wake.
Mungu alimfunulia yeye kwa sababu ni mtoto wake, na akaweza kumsaidia kuweza kufanyaje kutafsiri na kupata neema na kibali mbele za Farao na hatimaye kutimiza ile kusudi ambayo Mungu alikuwa amemuitia. Jambo la pili ni kupata neema ya kuchukua tahadhari mapema kabla ya hatari, maafa makubwa kutokea.
Wow, huo muhimu sasa.
Umuhimu, yani unapata tu neema, unapata neema ya kujua okay, hapa sasa kwa kuwa hichi kinakuja lazima nijiandae. Unajua kuna vitu vingine kwenye haya maisha havikuepeki dada Levina na ndugu zangu.
Mm.
Yeah.
Yaani vipo tu by any means lazima vitokee. Mungu anachokusaidia wewe ni kujua sasa hapa mwanangu, hili lazima litoke, ila njia ya kutokea ni hii.
Ni hii hapa.
Na Mungu anasema njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Mungu lazima anajua tu namna ya kumtoa mwanangu hapa.
Yeah.
Ila hayo yote unawezaje kuyafahamu na kujua? Ni kwa sababu umechagua kuwa upande wa Mungu. Kwa hiyo anakusaidia wewe kujua. Na jambo jingine ni kuwa na ujasiri wa kuyaishi maisha bila ya kuwa na hofu wala na mashaka.
Maana ushajua kwamba njaa itakuja, lakini ushajua njia za kuifanya.
Ushajua
Ujipange namna gani?
Ya kama Farao tu.
yani kama Farao tu. Yani vita yoyote ile ambayo mtu wewe unakwenda kupigana unajua kabisa, au unajua kwamba siku fulani tarehe fulani exact time kitu hiki kitu hiki kitatokea. Mtu unajiandaa mapema, lazima ujiandae. Yani mtu utajiandaa kuikabili hiyo vita, kuikabili hiyo changamoto. Na ukishajiandaa unakuwa na amani, umerelax kwa sababu unajua kila kitu changu nimesha kiset on point na lazima kitatokea. Na tunao mifano mingi sana kwenye Biblia ipo ambao Mungu aliwasaidia watumishi wake wakaweza kushinda, umeona, vita na changamoto ambazo zilikuwa zinakuja, tofauti na watu wengine ambao walikuwa kwenye upande wa giza, wao wanaweza wasijue. Mtumishi wa Mungu ameandika vitabu vingi sana, kama kitabu cha The Invaded Systems, Ruling Your World by the Word of God, Ifahamu Vita Mzaliwa wa Kwanza, Nguvu Nyuma ya Kufunga na Kuomba, Ndoto Nazoziota na Uhalisia Wake, Kuweza Wakati Ujao, Signs and Token Part 1 na Part 2, Matters of the Blood, Dealing with Addictions na Christians in the Business World. Mawakala wetu mikoani ni kwa Arusha ni 0655 59 19 43.
Mhm. Mm.
Mbeya ni 0652 92 78 83. Dodoma wakala wa kwanza ni 0658 66 57 36. Na wakala wa pili ni 0687 35 77 78. Mwanza ni 0767 06 06 68 na wakala wa pili ni 0793 78 13 50. Huku Dar es Salaam tukiwa tunapatikana pale Makumbusho Millennium Towers 2 floor ya kwanza, na namba zetu ni hizi zifuatazo: 0659 68 75 69 na namba yetu ya pili ni 0753 085 789. Vitabu vyetu ni 10,000 tu kwa kila kitabu. Karibuni sana.